Jopo la majaji watatu lililoundwa ili kuchunguza ikiwa kuna haja ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa afunguliwe mashtaka ya kuondolewa madarakani baada ya mamilioni ya dola zilizofichwa katika shamba yake binafsi kuripotiwa zimeibwa, limewasilisha mapendekezo yake mbele ya bunge hii leo. Jopo hilo liloundwa mwezi wa Septemba lilikuwa linatafuta ushahidi wa awali wa makosa aliyofanya rais kutokana na kupatikana karibu dola milioni 4 zilizoibwa katika shamba lake mwaka 2020. Ugunduzi huo ulizusha hoja juu ya jinsi rais huyo tajiri aliyechukua madaraka akiapa kupambana na ulaji rushwa alipata vipi fedha hizo na ikiwa alitangaza kuwa na fedha hizo. Ramaphosa ingawa alikiri fedha hizo zilizoibwa, lakini anasema ni fedha zilizopatikana kutokana na uwindaji. Anakanusha kuvunja sheria au kukiuka kanuni zote kuhusiana na madaraka yake. Mamia wa Afrika Kusini wakiwemo maafisa wa vyeo vya juu wa chama tawala cha ANC wakivaa mashati meusi waliandamana hii leo hadi jela kuu ya Pretoria kupinga kuachiliwa kwa Janusz Walus aliyemua shujaa wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi Chris Hani. Walus mwenye umri wa miaka 69 anatarajiwa kuachiliwa huru kesho Alhamisi baada ya kupewa msamaha uliozusha utata na mahakama ya katiba. Walinzi wa jela walikuwa na bunduki na mbwa nje ya jela pale waandamanaji waliokuwa wanaimba msituulie tena Hani, vita vya ukombozi vinaendelea. Shujaa huyo wa Afrika Kusini aliuliwa April 10 mwaka 1993 nje ya nyumbani kwake katika kitongoji cha Boksburg, Johannesburg. Mauaji yalitumbukiza Afrika Kusini katika vita vikali vya kupambana na ubaguzi wa rangi. Kifo chake kilitokea wakati majadiliano yalikuwa yanaendelea kumaliza utawala wa ubaguzi wa rangi nchini humo. Mahakama maalum nchini Msumbiji imeanza kutangaza hukumu katika kesi inayowahusu watu 19 walioshtakiwa na uhalifu mbalimbali kutokana na tuhuma kuhusiana na jukumu lao katika kutoweka kwa mamilioni ya dola ya mkopo uliodhaminiwa na serikali. Watuhumiwa hao 19 wakiwemo maafisa wa usalama na kijana wa rais wa zamani wanakabiliwa na mashtaka kuanzia kutakasa fedha hadi utoaji mirungura na kurubuni watu katika kashfa ya deni lililofichwa la dola bilioni 2 lililoporomosha uchumi wa taifa hilo la kusini mwa Africa. Watu hao wote waliokuwa mahakamani hii leo wamekanusha kufanya kosa lolote. Hapo mwaka 2016 Msumbiji ilizindua mpango mpana wa kutoa mikopo iliyodhaminiwa na serikali bila ya kulaarifu bunge au wafadhili kama vile shirika la fedha la kimataifa IMF. Na baada ya ukaguzi huru wa madeni uligundua kwamba fedha hizo zilizopangwa kwa ajili ya mradi wa uvuvi na kiwanda cha samaki zimepotea na serikali haikuweza kutoa maelezo kamili. Na kiongozi wa zamani wa China Jiang Zemin aliyechukua madaraka baada ya maandamano mashuhuri ya uwanja wa Tiananmen amefariki akiwa na umri wa miaka 96. Vyombo vya habari vya taifa vinaripoti kwamba kiongozi huyo alifariki usiku wa manane kuamkia hii leo mjini Shanghai. Jiang alikuwa rais wakati China ilianza mfumo wa masoko huru na kushuhudia ukuaji mkubwa wa kiuchumi. Kifo chake kimetokea wakati China inashuhudia tena maandamano makubwa tangu yale ya Tiananmen dhidi ya kanuni kali za COVID. Kituo cha matangazo cha CCTV kimepongeza jukumu lake baada ya ukandamizaji mkubwa uliofanywa kutokana na maandamano ya mwaka 1989 ya Tiananmen Square.